Tunaye Crescentius Magori. Magori, habari za asubuhi?
Salama bwana Juma bwana, habari gani? Habari ya Crown?
Crown hatujambo, tuko vizuri. Wanaongereni sana sana kwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho bara la Afrika.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu sana kwa sababu mechi ilikuwa ngumu na wazungu wanaita hii kitu inaitwa jinx. Yaani robo finali ilikuwa kama imetukaa hivi. Kuivuka, of course tulishavuka huko nyuma mwaka 74 klabu bingwa tulifika nusu finali, mwaka 93 tukafika fainali ya kombe la Kafu, lakini tangu hii format mpya imeanza tulikuwa tunaishia robo. Robo sio mbaya kwamba ni katika timu 8 bora Afrika kwenye shirikisho mpo au Champions League mpo, lakini tunataka kuwa wakubwa zaidi. Ili usogee sasa kuchukua kombe lazima uanze kucheza nusu finali, finali, nusu finali, finali. Kwa hiyo angalau jana tumevuka, jambo la heri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na Magori, kuvuka hatua ya robo fainali ambayo mmekuwa mkikwama kwa muda mrefu, lile tatizo ambalo limekuwa likikwamisha Simba limetatuliwa rasmi sasa, ama tuseme bado pia timu imekuwa na bahati kufuzu katika hatua inayofuata kutoka kwenye hatua ya robo fainali?
Katika Simba ambayo mi naamini haikuwa bahati ni hii Simba. Unajua Simba watu wanaiangalia kirahisi rahisi, lakini kiufundi hii ni Simba nzuri sana kuliko watu wengi wanavyofikiria. Mimi katika kumbukumbu yangu sijawahi kuona Simba ambayo imeenda Uarabuni ikadominate mpira kiasi hiki. Tunaweza Uarabuni unapata draw, unaweza toka tokea matokeo mazuri, lakini kwenye pressure muda wote. Lakini timu hii imeenda Misri, wale jamaa walikuwa hawajui hata kitu gani kinaendelea uwanjani. Na mpira ulivyoisha, wale wachezaji wa Al-Masry wanawaambia wachezaji wa Simba, huku mnatafuta nini? Hii mpira wenu una kucheza Champions League. Kwa hiyo watu wanafikiri mpira ni kukimbia kimbia tu, lakini nikuhakikishieni kiufundi hii ni Simba bora sana kuliko Simba nyingi ambazo zimepita hapo, ambazo watu wanakimbia kimbia, wanapiga kanzu, wanapiga hivi, watu wanafikiri ndio mpira. Kushinda mechi ni mbinu, mkakati, timu gani ina approach game vipi, wachezaji wanaipanga uwanjani wakiwa na mpira vipi, wanazuia vipi wakiwa na mpira. Kwa hiyo sio swala la bahati hata kidogo. Ni Simba ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna benchi la ufundi bora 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 sana ambalo halisemeki kwa kweli.
Na bila shaka kwa unavyozungumza Magori, tunakubaliana kwamba credit zote zinapaswa kwenda kwa benchi la ufundi kwa sababu ndio wameifanya Simba kutoka kwenye hatua hii kwenda kwenye hatua nyingine, tena hatua ambayo Simba mliwahi kuwa na makocha wengine wenye profile kubwa na uzoefu, lakini walikuwa wanakwama kwenye hatua kama hii.
Absolutely. Nikwambie ukweli ni kwamba wale vijana makocha wale vijana wote wanafanya kazi kubwa sana. Of course pia na bodi President Mohamed Dewji anatoka jasho na damu, bodi nzima, management na wapenzi wa Simba wanajitoa. Jana kulikuwa na mvua kubwa sana, lakini watu walifika uwanjani. Lakini kirudi kwenye benchi la ufundi, nikuhakikishie hiki ni kikosi kipya kabisa, wachezaji wapya kabisa ambao wengine michuano mikubwa hii hawajawahi kuicheza, wametoka kwenye vilabu ambavyo pengine si vikubwa sana, wanakutana na benchi jipya la ufundi, lakini katika muda huu mfupi wameweza kutengeneza kikosi ambacho si rahisi kukifunga, si rahisi kupata matokeo. Kwa hiyo Fadlu ni mtu anayejua sana kupangilia mambo na kila mechi anajua ataichezaje mechi. Kwa hiyo pamoja na support kubwa ambayo uongozi unatoa, lakini naomba niseme pia benchi la ufundi limefanya kazi kubwa sana.
Na tunaweza tukasema hii timu imekamilika kwa kiasi gani sasa? Maana hapa katikati timu ilikuwa inajengwa, bado tunajenga timu, tunajenga timu huku mkiendelea kushindana na mnavuka sasa ama mnaruka viunzi. Timu imekamilika kwa asilimia ngapi kwa unavyoona Magori?
Siwezi kuzungumzia asilimia ile, mimi ninachojua tuliingiza wachezaji zaidi ya 10 kwenye hii dirisha, na hapa kwenye dirisha dogo tukaingiza mchezaji mmoja wa kiwango cha juu, Emili Mpanzu, wengine wanamuita Volcano, wengine wanamuita nani, sijui nimuita Mpenja, anamuita jina gani jana. Sasa niseme katika timu yote ya kawaida ambayo unaianza upya, kwa sababu Simba ilitoka kwenye phase, Ukianza timu mpya hauwezi ukamaliza ukatengeneza timu bora kwa maana ya quality ya wachezaji katika dirisha moja au mawili. Mimi naamini Simba hii kama tukiweza kuwabakiza wachezaji ambao ni wazuri kabisa, tukaja tukaongeza tena wachezaji watatu wanne wa quality ya juu, nao sasa kwa sababu walikuwa ni vijana, unaongeza kidogo na experience sasa na ile quality, top quality, watatu wanne, tunaweza kupata Simba ya maajabu zaidi ya haya kwa hao walimu kama tukiendelea kubaki nao, kwa sababu timu inaenda kwa cycle. Huwezi kujenga timu ndani ya msimu, yani usajili mmoja ukajenga timu. Na hiki tulichokipata kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata tusingekipata tungeishia sijui robo finali nini, tusingeweza kugombana because tulikuwa na timu mpya. Hii timu mpya sasa inatakiwa sasa iongezwe nguvu, kwa maana sasa kwenda kushiriki Champions League. So hope tutakuwa namba 1 au namba 2, tunaenda Champions League, tunaenda kuchallenge title kwa quality players wenye uzoefu, wanakuja kuungana na hili benchi la ufundi ambalo pia ana base sasa ya kuanza na timu, ndio unatengeneza team of the highest level kuweza kutengeneza cycle mpya ya timu mpya ambayo itakuwa ni ya Simba.
Na katika kufanya maboresho kama ulivyosema, umesema wakiongezeka wachezaji ambao quality yao ni kubwa, pengine ninyi kama viongozi ambao mnashirikiana, wewe una uzoefu, mnawasaidia benchi la ufundi kufanya maboresho. Na mwalimu jana pia tumemsikia akisema anahitaji namba 10 bora wa nchi. Pengine ni maeneo yapi Magori unadhani Simba hii ikifanyiwa maboresho basi Simba itavuka malengo zaidi na inaweza kuwa ni moja timu tishio barani Afrika?
Malengo haya tunayafahamu, lakini hizo ni silaha ambazo singependa kuongea kwenye vyombo vya habari. Tunafahamu ni kwa sababu bado tuko kwenye katikati ya mashindano. Sehemu ambazo tunataka kuongezeka, tushafanya vikao na kocha mara kadhaa, na kwa kweli tunampa room kubwa sana kocha, of course, na sisi tunashiriki kuangalia na kamati nzima chini ya President Mohamed Dewji kuangalia jinsi gani ya kuweza kuboresha kikosi. Maeneo anayajua kocha kwa sababu ndio anajua mfumo wake, anajua wapi ambapo anapambana, lakini anajua hapa ingepata quality kubwa kidogo, pengine ingekuwa zaidi ya hivi. Kwa hiyo kazi imeshaanza kufanyika, shughuli zinaendelea kufanyika, na hizo ni silaha ambazo ukizitoa, usajili ni vita, huwezi ukaanza kuzisema hadharani, lakini kwa wanasimba wajue kwamba kazi inafanyika na Mungu atujalie tupambane tuone msimu huu tutavuna nini, lakini uhakika nilionao ni kwamba msimu ujao tutakuwa na kikosi bora maradufu ya hiki ambacho tunacho sasa hivi.
Mmevuka malengo, mmefika nusu fainali. Unadhani kwa mtiririko wa timu inavyokwenda Simba inapaswa kuchukua ubingwa wa kombe hili kwa msimu huu, ama tuseme mmeshavuka malengo, ikitokea mmefika huku na kuchukua kombe ni ziada?
Nimeangalia mechi za jana zote za manake, huku kuna njia ya Stellenbosch, huku kuna njia ya Berkane ambapo atacheza na Constantine. Tukiangalia timu tunacheza nazo sio kama ni timu dhaifu, lakini tukipambana na Mungu akijalia tukaweza kuingia fainali. Stellenbosch ni timu ngumu, sio timu rahisi kama watu wanafikiria. Unajua watu wangesikia Zamalek ndio wangeshtuka. Lakini ukiangalia kiufundi Stellenbosch pengine na Simba itakuwa mechi ngumu zaidi pengine kuliko hata ingekuwa Simba na Zamalek. Ukiangalia kiufundi, lakini tukipambana zaidi tukaingia fainali, huwezi kujua lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo hatusemi kwa sababu tulisema mwaka huu tunavuka nusu fainali ndio malengo basi tumeshavuka tubweteke. Hapana, tuko vitani, tutazidi kupambana, ikiwezekana tufikie fainali na ikiwezekana iwe timu ya kwanza Tanzania kuleta kikombe cha Afrika katika ardhi hii ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Magori, tumalize tu sasa, kama ulivyosema ni Stellenbosch ndio mnakwenda kucheza nao, na wakati jana asilimia kubwa watu walidhani mngeweza kukutana na Zamalek kwa sababu walikuwa nyumbani. Umeona wanavyocheza. Nini kinapaswa kufanyika kwenda kucheza na timu kama Stellenbosch ambao ukilinganisha na Simba kwenye uzoefu mashindano ya kimataifa, Simba mnaonekana mko juu yao, lakini wao wameshafika kwenye hatua kama hii?
Mimi niseme Simba tujitokeze wengi zaidi, tusapoti timu yetu. Na kwa mfano mechi ya kwanza itachezwa Tanzania, sijui itakuwa uwanja gani, maana nimesikia jana uwanja tumefungiwa. Lakini tuseme popote itakapochezwa mechi tujitokeze kwa wingi kwenda kushangilia, wengi kuliko hata jana. Na baadaye kwa sababu itachezwa South Africa, kwanza Tanzania na South Africa ni wengi, Na pia wengine kutoka hapo wenye uwezo wa kwenda kufika South Africa sio mbali kama tungeenda Egypt kwa maana ya gharama na distance. Lakini kwa mambo ya ufundi, kocha wangu ambaye anatoka South Africa, mwenyeji wa Cape Town, Stellenbosch ni ya Cape Town, anaijua vizuri zaidi hiyo Stellenbosch kuliko mtu yoyote ndani ya Simba. Kwa hiyo kiufundi tunamwachia yeye master. Unasikia, master tactician Fadlu Davids. Lakini kwa mengine ya uongozi tupambane kuhakikisha kwamba tunavuka hatua hii ya nusu finali, tuna finali, na Mungu akipenda inshallah kombe libaki lije Tanzania kwa mara ya kwanza. Why not?
Inawezekana. Wape neno lolote wana Simba Magori wanaokusikiliza asubuhi ya leo.
Wana Simba, tuendelee kusapoti timu yetu. Simba hii tunapambana uwanjani, lakini najua tunapambana mambo mengine nje ya uwanja kwa maana ya maendeleo ya klabu. Najua management na board chini ya Mohamed Dewji wanajipanga na mambo makubwa ya kuendeleza klabu hii ya mpira. Tunataka tuifanye Simba iwe klabu ya mfano. Simba iwe timu ambayo kila mtu atapenda kushiriki. Simba ni timu ambayo watu wana furaha, watu hawana hasira, timu ya watu waungwana, watu wenye mapenzi ya mpira halisi. Kwa hiyo tunawaletea mambo mazuri ya kucheza mpira na mengine ambayo yanafanya klabu kuwa kubwa na namba 1 Afrika. Sasa hivi tunanyemelea namba 5, hapo tupo tukipambana, pengine inawezekana tukaingia namba 4. Huwezi kujua. Okay. Sasa hivi tuko namba 5 hapo Afrika, haijawahi kutokea Tanzania, Afrika Mashariki. Inawezekana kidogo tukafika mahali mwaka huu mwisho wa msimu tukawa namba 4. Huwezi jua. Tuzidi kuomba Mungu na tupambane zaidi wana Simba kwa ajili ya timu yetu.
Simba nguvu moja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.